Baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Siri hiyo siyo kitu kingine, ni maandiko haya haya ambayo tumezoea kuyasoma, lakini wakati mwingine tulipoyasoma tuliona kama tunayaelewa, lakini kumbe hatukuyaelewa. Kwa maana tulipoyasoma tukapata maana moja, yalikuwa na siri iliyokuwa imefichwa nyuma yake. Jina la Bwana barikiwe. Maana mambo ya kimwili nilikuwa nasoma, ninasema mambo ya kimwili yanafunua mambo ya kiroho, na Biblia hii nzima Mungu ameizungumza au ameihubiri kwa namna ya mifano. Kwa wakati unasoma hapa, inapozungumza jicho, utaona jicho la kimwili, lakini kuna siri iliyofichwa nyuma ya hilo jicho. Wakati unaposoma kichwa, pengine kichwa cha mwanadamu, utaona ni kichwa cha mwanadamu, lakini siri iliyofichwa hapo sio kichwa hicho cha mwanadamu. Jina la Bwana barikiwe. Kuna siri iliyofichwa hapo. Ndio maana Biblia akasema kwamba unaposoma Biblia hii na usimuone Kristo kwenye kila aya, basi unapaswa kurudia tena, kwa maana kila aya ina siri nyuma yake, na siri ya jambo hilo ni kitu kimoja tu. Siri nzima ya hii Biblia mwanzo hata Ufunuo, siri ya jumbe za ndugu Branham zote alizohubiri 1000, na siri ni moja tu. Hiyo siri ni Kristo, na Kristo huyo ndani ya watu, sio Kristo tu hewani, hapana. Alisema Paulo ni siri, siri ni Kristo, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo ndiyo ile siri ambayo ni maandiko. Kwa kwanza yalikuwa ni maandiko. Yalipokuwa ni maandiko, bado alikuwa ni Kristo. Maana Kristo au Mungu alikuja katika sampuli tofauti tofauti kulingana na majira. Kwa kuna majira aliyokuja kama neno, na hapa yeye ni Mungu lakini katika neno. Ndio maana hili neno ambaye ni Mungu huwezi kulipelekea mgonjwa tu kasema kaa nayo hiyo utapona. Ni neno na ni Kristo, haiwezi kufanya kazi yoyote. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo maana ya Mungu au makusudi ya Mungu ilikuwa sio hili neno libaki humu, au sisi tuje kulisoma tuanzie mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hayakuwa makusudi ya Mungu. Mungu alikuwa na makusudi ya kwamba hili neno liondoke katika mfumo wa maandishi, alafu lichukue mwili. Litakapochukua mwili ndipo litakuwa limetimiza makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu kwa neno lake ilikuwa sio kunena tu maneno. Alikataa kwenye kitabu cha Isaya, anasema neno langu mimi haliwezi likaenda bure, lazima litimize makusudi ya kile nimelituma liende kufanya. Sasa linatimizaje makusudi? Lazima baada ya Mungu kulinena liende likaumbike kile ambacho Mungu amezungumza, na hicho kitu kiwe halisi. Kama ni kamera ipige picha, kama ni watu waone waseme hiki hapa. Jina la Bwana barikiwe. Ndiyo maana ile siku ya Pentekoste wakati wa mule orofani, Roho Mtakatifu alipokuwa ameshuka, basi watu wakasema watu wamelewa. Roho Mtakatifu ndani ya Petro akasema hapana, hao watu hawajalewa. Huku ni kutimizwa kwa unabii. Yaani unabii umetoka kwenye makaratasi, leo unabii huo umechukua miili. Kwa hiyo mnachokiona ni madhihirisho ya unabii wa Yoeli. Jina la Bwana libarikiwe. Yalikuwa ni madhihirisho ya unabii. Na kila wakati hii Biblia hii ni unabii. Hiki ni kitabu cha unabii. Nabii anasema Biblia hii ni kitabu cha unabii, na ni kitabu ambacho kimenena mambo ya miaka na miaka na miaka kwamba hayana budi yangetokea. Na kuna watu wakayasubiri hawakuyaona, wengine wakaanza kuyadhihaki. Lakini kwa kuwa Mungu ndiye aliyenena, yeye alijua itatimia. Aliposema iwe nuru, yeye alijua itachukua umbali gani. Kwa sababu andiko limesema miaka mmoja kwetu sisi kwa Mungu ni miaka 1000, mwaka mmoja kwa Mungu kwetu sisi ni miaka 1000. Sasa Mungu yeye kwenye hesabu zake alijua aliposema iwe nuru, yeye alijua inachukua muda gani, alafu iende kuchukua umbo. Jina la Bwana barikiwe. Kwa Mungu alipokuwa ametukusudia sisi tangu mileleni, yeye alijua tutatokea majira gani. Yeye alipokuona wewe ndugu, hakukuona kwenye siku za Nuhu, hakukuona kwenye siku za Ibrahimu, hakukuona kwenye siku za Musa. Yeye alikuona kwenye siku hizi. Kwenye siku hizi wewe ndio ukitokea. Ndio maana nabii akahubiri ujumbe unaitwa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Sasa neno siri hili neno siri, Kristo ni siri Ya Mungu. Alafu anasema iliyo au iliyo inayofunuliwa. Wakati mmoja kwa Kristo alikuwa siri, kwa maana alikuwa hajawa dhahiri bado, alikuwa yuko ndani ya Mungu, alikuwa yuko kwenye asili yake ya uungu. Kwa alikuwa amefichika, Yesu hakujulikana, kwa alikuwa ni siri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ilipaswa yafikie majira hiyo siri ya Mungu ijulikane. Ndipo ilipofikia majira walipokuwa wanakuja manabii, wakawa wananena na kufanya mambo ambayo mambo hayo hawakujua kwa nini wanayafanya na ni kwa nini wananena. Maana Biblia inasema hata walipokuwa wakinena ilikuwa ni uvuvio tu unakuja. Uvuvio unapokuja wananena mambo ambayo hawayajui. Sasa Isaya angethubutu kusema bikira atachukua mimba, jambo ambalo hajawahi kuliona kwenye maisha yake. Ilikuwa ni uvuvio tu unakuja, anashikwa yeye nje ya fahamu zake, anaanza kusema bikira atachukua mimba naye atamzaa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Naye wakati mwingine kama nabii angemaliza kuzungumza hayo maneno, angeenda kujisikiliza Isaya, angesema mimi ndio nimenena maneno hayo, mbona jamani hatujawahi kuona? Kama mwanadamu angejiuliza, lakini angesema tu kwamba ila ile ilikuwa nje ya mimi, ni mapenzi ya Mungu.